Vijana wenzangu na wazazi wetu, chukueni kura na tubadilishe nchi yetu kama 2027, kwa sababu tukiendelea hivi tutajipata sisi wote wengine tutarudi kama vile wanasema tulikuja na samaki, tutarudi mahali tulitoka. Wale walikuja na miwa Wakisii watajipata huko.
Uchaguzi mdogo wa Kariobangi North ni moja kati ya baadhi ya chaguzi ndogo zilizofanywa nchini. Ni uchaguzi ambao wengi walitumai ungekuwa mwamko mpya wa kidemokrasia. Licha ya kutiliwa shaka, Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC iliweza kutekeleza zoezi hili kwa umakini, vituo vya kupiga kura vikifunguliwa kwa wakati na maafisa wake wakifanya kazi kwa umakini na kutekeleza majukumu yao kwa uwazi kama ilivyoainishwa kwenye sheria za uchaguzi.
Hizo ballot papers zilifika on time. Kila polling station ilikuwa ready kwa wapigaji kura and process of course ikaanza.
By election niseme ilikuwanga free and fair.
Mi kama observer niliweza kutembea along the five polling centers, polling stations zenye tuko nazo. Tuko na Our Lady, Marura, Kariobangi North Primary, Kariobangi Secondary na Marura Primary.
Elections zilikuwa free and fair.
Watu wa kukam kusaidia wase kuvote walifika mapema, agents walikuwa, everything ilikuwa set mapema.
IEBC kitu naweza penda work on better 2027 ndo pia election ikuwe smooth, to ensure hizo votes zenye zinatoka kwa kila polling stations zifike tallying center on time, because tell me why votes zinakuja kwa polling center saa 3:30, saa 4. That is so unrealistic, because at the end of the day kuna wale watu agents tunaweka at risk, because unapata means of transport, wengine walikuwa wanakuja na matatu ya barabara, wengine ndani hakuna police officers. Unaona, the moment wanashuka hapo wanapatana na raia, so at least next time ikuwe better.
Kama wachunguzi wa zoezi hili walivyotuarifu, vituo vyote vya kupiga kura kwenye wadi hii ya Kariobangi North vilishuhudia uchache wa vijana.
Tunashangaa sana, mayouth wanasema watavote, mayouth wanasema watavote, lakini mayouth watokei.
Mayouth walikuwa wengi, but kwao wengi kidogo sana ndo walikuwa na votes, because pia ukiobserve nje ya polling stations unapata mayouth wamekaa.
Vote. Alafu ni kama politicians washajua ujanja ya kufanya mayouth wasiende kuvote. Hiyo siku ya kwenda kuvote unapata politician amekam, ako hapo tu area amekuja kuangalia, alafu akikam anafuata na mayouth karibu 50, karibu mbao, wanamfuata wanaenda. Hizo ni votes zimeenda hivyo.
Kenye mimi niliona kwangu, majority of the youths wana kura na wanasema one term, one term.
Ingawa ndiyo nguvu kuu ya taifa, idadi yao kwenye foleni za kupiga kura ilionekana kuwa ndogo, huku ikipelekea maswali. Je, mustakabali wa vijana katika kujihusisha kwenye kupiga kura ni upi tukielekea mwaka wa 2027 ambapo uchaguzi mkuu utafanyika?
Vijana wengi wana kura kabisa, na mimi kenye naweza ambia mayouth wenzangu wachukue kura 2027 na elections zikuwe free and fair, but venye kuna kaa elections zitakuwa free and fair 2027 ni kama itakuwa na vurugu.
Uchaguzi ulifanyika kwa amani kabla ya kukatishwa na vijana waliojazwa na propaganda ya kisiasa, vijana wanaoaminika kutumiwa na viongozi ili kuzua vurugu kwenye michakato ya kupiga kura.
IEBC iliwajibika vilivyo. Shida ni magoons tu walikuwa wanatumwa wanaharibu vitu.
Kulingana na incident ilifanyika venye Gachagua alikuja Kariobangi, goons walitumika kuja kuharibu hiyo mkutano, watoto walikuwa tear gas, na haikukuwa picha mzuri kwa society.
On Sunday kulikuwa matia tulilia kama nonsense. Mapanga zilikuwa mingi kama nonsense. Unajua paka kuna kijana pia alidungwa kisu kwa mgongo.
Vurugu hizi hazikushuhudiwa Kariobangi tu, bali hata uchaguzi uliofanyika Malava katika kaunti ya Kakamega, huku watu wakijeruhiwa na magari ya wanasiasa kuteketezwa na miale ya moto. Hali hii ilipelekea rais kutoa onyo kali kwa viongozi wanaosababisha vurugu wakati wa mchakato wa kupiga kura, huku akiahidi yeyote atakayepatikana atakabiliwa vikali na sheria.
Wale ambao wanatumia vijana kama wahuni, watu ambao wanatumika kulete fujo, Kupiganisha wananchi, kulete maafa. Hawa ni watu ambao hatuwezi kukubali, na nishamweleza Inspector General wetu wa polisi kwamba watu hawa wote lazima wachukuliwe hatua kali za kisheria, ndio tukomeshe uhuni na mambo ambayo yanaharibu usalama katika taifa letu la Kenya.
Ya uchaguzi haina haja utumie vijana vibaya kupata kiti.
Vijana wanasemekana kwamba hapa tatizo ni kura na kutopiga kura, kwamba viongozi wanachukua fursa hii ya vijana ambao kwamba hawana kura, hususan wale ambao kwamba hawana vitambulisho, na kuwahusisha katika zoezi zima la kuleta vurugu na kuleta mtafaruku. Niite Stanley Matano katika makala haya ya Kurunzi la Kura, na hapa ni Kariobangi North, na hii ni Siasa Place.